Mu buli ngeri.
Na kazi yao walionaka basi huyu ametulemea siku mingi,
Ate bo balaba nti no wamaze otumalako emirembe ono,
tumubebe mbele ya mlango wa kanisa akuwe naombaomba
katumutwale eri mu mulyango gwa kyaki
juu apate kusaidiwa.
asobole okuyambibwa eyo ku kyaki, eyo ku kanisa.
Na utakutana katika kusaidiwa kwa huyu kiwete,
Ate olisanga okuyambibwa kwono mulema
alikuwa pia anasaidia jamaa yake tu.
yali ayamba ate ne family ye,
Juu sione gisa wanaweza kuwa na bidii kila siku
kubanga nze sirowooza nti no abantu bano bayinza okubeera n'amaanyi okumuleeta buli lunaku ku kyaki okusabiriza naabo nga tebagenda kufunamu.
ya kuwa nambeba mbele ya kanisa tu kuombaomba tu, hawatafaidika kwake pia. Huyu kiwete alikuwa mzigo tu kwa jamaa yake sana.
Ono omulema ono yali mugugu ku family ye.
Kusudi huyu kiwete apate msaada yake,
Ono omulema okufuna obuyambi bwe
ilikuwa naomba tukuomba.
kyali kimwetagisa okusaba.
Na sie pia tunaweza kuwa hata viwete mahali ingine.
Naffe tuyinza okubeera abalema mu mbeera endala.
Unaweza kuwa kiwete mwa akili,
Osobola okubeera omulema mu magezi,
na akili yako kisha kuwa na ugonjwa,
ate amagezi go singa galimu obulwadde, tewali kyonna kyonna ky'osobola okwekolera, kubanga amagezi g'omuntu ye muntu.
hakuna kenye unaweza kujifanyia. Juu akili ya mtu ndio mtu. Kama akili yako na gonjwa, hakuna kenye kinaweza kuendeka kwa maisha yako.
Oba amagezi go galwadde, tewali ekisobola okutambula mu bulamu, kubanga tosobola okulowooza ng'omuntu mulamu, ng'olowooza ebikyamu ebidda emabega.
Juu hawezi kufikiria saa mtu mzima. Unafikiriaka tu contraire tu. Unakuta akili yako haiko akili timamu mkichwa.
Gwe amagezi go tegayimirira busimbalala.
Na huyo anakufaka maskini, hawapate msaada.
Ky'oba olaba abantu abangi bafa abaavu,
Banaweza tafuta bakusaidie tu juu uendelee mbele.
kubanga bayinza okunoonya okuyamba ogende mu maaso, naye lwakubanga amagezi go gasibibwa, tewali gy'osobola ogenda.
Juu akili yako juu inafungwa, hakuna kwenye unaweza kufika. Banaweza kukushauria fanya hiki na hiki,
Basobola okuwabula nti nokola bw'otyo ne bw'otyo,
lakini juu akili yako unaonaka tu
naye lwakubanga amagezi go galaba obunafu buli lunaku,
dhaifu tu kila siku, utabakiaka tu kiwete tu mwakili,
gw'osigalira mu bulema bwo,
na hakuna faida yenyewe unaweza kupata hata siku moja maisha yako.
nga tewali profit yonna yonna gy'osobola okufuna mu bulamu bwo.
Huyu haiko tu kiwete tu ya miguu,
Ono si mulema yekka mu bulema bw'omubiri, naawe osobola okubeera mulema
na unaweza kuwa pia mlemavu tangu kuzaliwa. Tabia yako na yangu,
okuva gye wazaalibwa, empisa zo n'embeera zo n'ezange.
tabia yako kama tu ni kiburi tu.
Embeera zo oba empisa zo z'emputu,
Watakwambia acha kiburi, sababu kiburi ni kaburi.
ne bakugamba leka emputu, kubanga emputu ebeera entaana.
Mtu wa kiburi hakuna kwenye anaweza endelea.
Omuntu w'emputu talina gy'asobola otuuka, n'okuwabula kwe basobola okuwa, gw'olaga buli kaseera emputu, kubanga ggwe enneeyisa yo.
Na mashauri yenyewe wanaweza kukupatia kukusaidia, utaonesha tu kiburi tu. Juu uko mtu tu wa kiburi. Unaweza kuwa mtu wa kasirani moya kupindukia.
Abalala balina obulema busungu, mu obwo obusungu obwo bw'olina
Mwile kasirani yenye uko nayo tu itakuongoza kufanya kitu kibaya.
busobola okutwala n'okola ekikyamu.
Hautakumbuka kusema nafaa nisamehe mwenyewe ananikosea.
Tosobola okulowooza nti no kansonyiwe, naye gwe onoomulowooleza ekikyamu, n'ozza ebibi ku bibi, naawe okyali mulema ng'ono.
Utampangia tu mabaya tu. Na umrudishie mabaya kwa mabaya. Na uko kiwete tu sawa huyu kiwete alikuwa mbele ya mlango. Unaweza kuwa tu tabia yako tu ni kusema bongo tu.
Oyinza okuba empisa zo nga okwogera obulimba, okuva gye wazaalibwa gwe oli champion mu kwogera obulimba.
Na tili yako depuis ulizaliwaka kubongo ko champion. Hauyashuhudia bongo wala kusema bongo hauyajikuta uko mzuri.
Oba tonaba okwogera obulimba teweewulira mirembe.
Uko na uko tu kiwete tu.
Kitegeeza naawe okyali mulema ng'ono,
Na yeye ni kiwete.
kubanga ye yali amanyi nti no ye mulema.
Mwenyewe alikuwa anaonekana kwa maumbo yake, kumwili yake.
Kibadde kirabika mu butonde bwe, kubanga n'okutambula yali tasobola okutambula.
Juu angeweza hata kutembea hata siku moja. Huyu kiwete alipoona nani Petro na Yohana,
Ono mulema bwe yalaba Peetero ne Yokaana, kubanga ye empisa ze zaali kusabiriza, n'agamba, ate wano kati ngenda kufuna, kati singa kubanga bano mbalabye, kati wano ngenda kugwa mu bintu.
juu tabia yake ilikuwa tu ni kuombaomba tu. Akasema tena occasion inajipresente siku ya leo. Hivi mimi napata tena Petro na Yohana. Hapa tena mimi natabarikiwa. Akaomba tena.
Ate n'asabiriza.
Na wakati alipoomba Petro na Yohana,
Kati lwe yasabiriza Peetero ne Yokaana, ne bamutunulira bo nga tebalina ssente, tebalina kyonna,
wakaangalia hatuna pesa, hatuna chochote, lakini kenye tunaweza kumsaidia nacho tu
naye bo nga balaba balina ekintu ekimu kyokka kye basobola okuyamba, ye Yesu Kristo, obuyambi eri bulamu bwe.
ni Yesu Kristo ndio msaada. Teme yetu nasema uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Omutwe gw'ekigambo kyaffe kigamba amaanyi agali mu linnya lya Yesu Munazaresi.
Juu unapokuwa na Yesu Kristo ndani ya maisha yako,
Kubanga bw'obeera ne Yesu mu bulamu bwo,
iwe shida.
Kebeere ebizibu ebifaanana bitya, bigenda kuggwa.
itaisha. Unapokuwa na Yesu Kristo mu maisha yako,
Bw'obeera ne Yesu mu bulamu bwo,
balionaka kinye wanaweza kusaidia na kiwete ni kumpatia tu Yesu Kristo.
bw'obalaba ekyamaanyi kye basobola omuyamba ye Yesu, ne bamukwata emikono
Akamkamata kumikono na uwezo wa Yesu Kristo kashuka
n'amaanyi ga Yesu ne gakka,
na kiwete akapata kupona.
n'ono mulema n'afuna okuwonyezebwa.
Sasa uwezo gani yenye uko nayo?
Kati ggwe obusobozi ki bw'olina?
Juu unaweza kuwa kuna uwezo mmoja yenye ulitosha mwasili.
Kubanga oyinza okuba ng'olina amaanyi ge wajja mu by'ekika,
Unaweza kuwa na uwezo mmoja yenye uko nayo, sama ni dawa uligusaka.
oyinza okuba ng'olina amaanyi ge wajja mu ebyo bya gundi by'obusamize,
Ulikuwa na uwezo kwa maisha yako. Uwezo ya maneno yenye ilikuwa kwa maisha yako ni maneno gani?
amaanyi g'ebigambo ebyali mabega wo.
Wanaweza kuwa walisema maneno, kulikuwa uwezo fulani yenye ilifuatana na ile neno.
Bayinza okuba nga bakwogerako ekigambo ne kikugoberera mu maanyi.
Ukaambia mtu tu neno hata lala ile siku.
Gwe bw'oyogera omuntu ekigambo tagenda kwebaka.
Ile uwezo inafuatana na nguvu ya kilozi yenye uliweza nayo.
Kati gali amaanyi gagoberera obulogo obuli munda mu
So unasema neno mbaya tu kumutu, sharti aone matokeo ya neno yenye ulisema juu yake.
Bw'oyogera ekigambo ekibi mu bulamu bw'omuntu alina okulaba ekibala.
Wala neno yenye walishasema juu yako iko na uwezo fulani.
Oba ekigambo kye bakwogererako nga kirina amaanyi ga njawulo.
Lakini hapa Yesu Kristo ndio uwezo, iko na uwezo.
Naye wano we tusomye, Yesu yekka ye maanyi.
Yesu ambaye tumemwamini ndani ya maisha yetu iko na uwezo ya kuneutralize uwezo wote ya masemo yote ya kilozi yenye ilikuwa juu ya maisha yako.
Yesu gwe tukkiriza mu bulamu bwaffe alina amaanyi agasannyalaza buli kigambo ekyogerebwa mu bulamu.
Iko na uwezo wa kuneutralize uwezo wote asili yenye uliingiaka ndani yake muda mrefu.
Alina amaanyi agasannyalaza ebigambo byonna by'ekika mu bulamu bwo.
Tunapokuwa na shida tutazamia Yesu Kristo.
Bwe tubeera n'ebizibu tutunulire Yesu, tukoole Yesu akyusa embeera.
Tumwite Yesu tu mwenye anabadilishaka mwenye uko na uwezo wa kukuponya.
Alina amaanyi ag'okuwonya, keebeere endwadde enzito.
Kama ni magonjwa mazito, Yesu anaitwa Jehova Rafa.
Yesu ayitibwa Jehova Rafa.
Kama ni mipepeo unavaliwa na hali za giza, unashindwa kuacha.
Oba empewo ng'oyambalibwa emizimu nga ng'olema okuleka.
Yesu tunapomwita tu, tukijua uwezo yake kama yeye ana uwezo,
Bwe tuyita Yesu nga tumanya amaanyi galina nti no asobola,
hakuna kinye kinashindikana mbele zake.
tewali nno ekisobola omulema.
Dimanche Mungu alipotumikisha mama mjakazi,
Sande Mukama bwe yali yayogera kuyitira Mama Muzaana,
Mungu alisema tusiogope.
Katonda yagamba nti no tuleme okutya,
Juu mara nyingi shetani analetaka woga tu.
kubanga akaseera akasinga Sitaani ye aleeta okutya.
So unaona uzito ya shida yenye uko nayo, unasema mara hiyo hapa yangu inaishia.
Bw'otunuulira ebizibu oba obuzito bw'ebizibu n'ogamba leero mpedde,
Unasahau kama Mungu iko pamoja na wewe.
ne weerabira nti no Katonda akyali wamu naawe, tatulekereranga.
Hatuachake na iko Yesu mwenyewe tuliamini iko na uwezo ya ajabu
Yesu gwe twakkiriza ye alina amaanyi agasukkawo
ya kuumba kitu kipya ndani ya maisha yetu, ya kubadilisha historia ya maisha yetu, kuangusha uhitaji ndani ya maisha yetu.
agasobola okutonda ebipya mu bulamu bwaffe, agakyusa history z'obulamu bwaffe, okusuula obwetaavu mu bulamu bwaffe.
Muda hii ambayo tunapitia ndani ni mzito sana.
Akaseera ke tulimu kazito nnyo.
Ukaifuata mhali ya kimwili
Singa ogoberera akaseera kano mu mubiri, osobola okutya n'ogamba ebyange biwedde.
utaogopa sana, unajiuliza yangu inaishia hapa. Lakini ukijua uwezo ya Yesu Kristo, maana anasema tusiogope kwa kila jambo.
Naye bw'omanyi amaanyi ga Yesu eyagamba nti no tetutya mu buli ngeri,
Yeye ni muumbaji, ana uwezo kwa kila jambo.
ye mutonzi, alina amaanyi mu buli kintu.
Yesu mwenyewe tuliamini,
Yesu oyo gwe twakkiriza
anapotuambia tusiogope,
bw'atugamba nti no tuleme okutya,
inafaa tujue kweli kweli tuko na Mungu mzima ndani mwetu.
tulina okutegeera nti no tulina Katonda omulamu mu bulamu bwaffe.
Kunaweza jitokeza shida fulani yenye itatokea tu kwa maisha yako.
Wayinza okulabika oba okubutukawo ekizibu bwe kityo,
Juu Mungu mwenyewe tuliamini alitia ndani mwetu uwezo ya kufanyika watoto wake.
kubanga ye eyatutonda yatuteekamu amaanyi,
Alifatia ndani mwetu uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na kila rise yote ya mwovu shetani.
yatuwa amaanyi agalinnya emisota n'amaanyi gonna oba buli ngwe ya mulabe.
Sasa ukishakuwa mtu wa woga na hauamini ile uwezo ya Yesu Kristo kama anaweza yote, hakuna jibu yenye utapata.
Kati bw'obeera omuntu omutiitiizi nga tokkiriza mu maanyi ga Yesu nti no asobola, tewali lunaku oba okuddibwamu kw'ogenda okufuna.
Tuko watu wa kusikia mashauri pia.
Tubeere abantu abawuliriza okuwabulwa,
Juu wakati Petro aliambiaka huyu kiwete wewe tazama,
kubanga Peetero bwe yagamba ono omulema ng'agamba nti no muntunulire, ono mulema yamutunuulira amaaso.
na sali mtazamaka akamwangalia sana. Huko kazi pia yenye ilifanyikaka huyu kiwete.
Waliwo omulimu ogwakolebwa awo ono mulema okutunuulira Peetero.
Mara nyingi hatusikiake mashauri.
Lwaki tetuwulira okuwabulwa?
Wanatuambia tulamke tuombe.
Baatugamba tuzuukuke okusaba, kubanga ekyokulwanyisa ky'omulokole kusaba.
Silaha Mkristo ni maombi. Ukakosoa maombi vraiment uwe kama umepoteza kitu cha lazima.
Bw'obula okusaba kitegeeza nti no byonna omaze obisuula wansi.
Ukashindwa neno la kusoma neno la Mungu, uwe umepoteza kitu cha lazima.
Bw'olema okusoma ekigambo kya Mukama, tegeera nti no obuze, kubanga mu kigambo mwe muli obulamu.
Sababu neno la Mungu ndio mko uzima, na Mkristo silaha yake ni maombi.
Ate n'omulokole ekyokulwanyisa kye okusaba.
Sasa ukabakia bila kuomba utapata jibu namna gani?
Gwe okuzaako okusaba
Wetu unajua kama Mungu aliweka ndani mwetu uwezo.
Tubeere nga tumanyi nti no Katonda yatuteekamu amaanyi oba obusobozi.
Kama ni magonjwa anaitwa Jehova Rafa.
Oba obulwadde ye ayitibwa Jehova Rafa, ye awonya.
Yeye ndio anatunzaka na ponyaka. Hata unavamiwa na mipepeo ya namna gani, ukaita tu jina la Yesu Kristo tu, hautarudia gisi ulikuya.
Newandikubadde olumbibwa empewo, singa okoola erinnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi, togenda okuddayo nga bwe wazze.
Hatuna woga ndani ya maisha yetu.
Tetulina okutya mu bulamu bwaffe.
Kulikuwa wakati mmoja hivi
Waaliwo akaseera bwe katyo,
Mungu anapenda kukupitisha mu experience ya maisha
Katonda ye ayagala tuyisa mu bintu
ya kujua Ukristo yako na uwezo ya Mungu ndani mwako kuna namna gani.
ate osobole okutegeera obulokole bwo n'amaanyi ga Katonda mu bulamu.
Dadangu pale jua alikuwa mtu wa vita sana ya kiroho,
Sister wange yali omuntu alumbibwa nnyo,
akakamatiwa na mipepeo.
yakwatibwa, yalumbibwa empewo,
Pepo zikasema
emizimu ne gyogera
tulikia 400
ne gigamba nti nno twazze 400 ne mutugoba,
mkatufukuza, mara hiyo hapa tulikia 600.
naye wano ate tuli 600.
Njo senye batafutaka kumuoa,
Kati awo lwe lunaku lwe bayagala omuwasa,
na vita yenye alikuwa nayo garson mali proposaka kumuoa naye alikuwa play mkilozi,
ate olutalo lwe yalina, omulenzi eri yayagala omuwasa naye yali ajjudde, nga zeegatta wamu n'eza waffe, nga zo tezaagala afumbirwe.
zikachangana na mipepeo ya kwetu ya mjamii enyewe wakupendaka aolewe hata siku moja. Sasa nilikuwa kwa grand sœur mwenye nilikuwa nafuata
Kati nali ewa mukulu gwe nali ngoberera
juu tupangilie programme ya presentation yake ya dimanche, ilikuwa c'était mercredi.
tusobole okupanga okwanjula kwe.
Nafika tu kwa dada mkubwa, mimi nasikia sauti inaniambia rudia kwako, rudia kwako, rudia kwako.
Ne ntuuka ewa sister omukulu, ne mpulira eddoboozi nga liŋŋamba ddayo ewuwo, ddayo ewuwo.
Nikaambia dada, hapa mimi narudia kunyumba.
Ne ŋŋamba sister, nze nzirayo eka.
Ase hatuyaikala hata tuongee juu ya kupokea wageni.
N'angamba owaye tetunnaba wadde okutuula, lwaki oddayo?
Sasa unarudia namna gani? Mimi nasema sauti ya Mungu inaniambia nirudie kwangu.
Ne ŋŋamba mpulidde eddoboozi nga liŋŋamba nzireyo.
Unazungumzaka na Mungu namna gani?
Ye ng'ambuuza oyogera otya ne Katonda?
Mimi naambia sitakufuata weye,
Ne ŋŋamba sigenda kugoberera gwe,
tuingie mubisi tunaenda ongelea kwangu.
naye tuyingire mu takisi tuddeyo, tujja kwogerera ewange.
Akaniti tukarudia, tukapanda bisi juu kwake ilikuwa Virunga, kwangu ilikuwa muofisi.
Ne tuddayo ewange kubanga ye yali abeera Virunga, nange nga ndi ofiisi.
Kuingia tu kunyumba hivi nilimwachia garson wangu yule mwenyewe anasema nioa Giscard.
Okuyingira bwentyo ne mulekera omwana wange oyo omukulu,
Nasikia marake kunipitisha mumeno kusoda moya nguvu.
ne mpulira nga nsoza nnyo.
Nikasema huko munyumba kuko kenya kiendeke. Na nilimwachia mtoto, wengine biko kwa masomo.
Ne ŋŋamba mu nnyumba muno namulekera omwana, balala bali ku ssomero.
Naingia tu munyumba hivi nasikia se hey, unakuya.
Ne mpulira eddoboozi, ate ozze,
Unakuya tena. Ulitufukuza mara hapa hatutoki.
watugobye, naye kati wano tetugenda vaawo, tetugenda, tetulina kyetugenda,
Hatutaenda. Hautaongea na mipepeo hata kidogo.
tusobola okwogera nazo.
Mimi nilionaka tu jina la Yesu Kristo.
Naye nze ne ndaba amaanyi gali mu maanyi oba erinnya lya Yesu, kubanga ye buyambi.
Yesu njoo msaada. Na ulikuwa na imani kama Yesu mwenyewe uliomba, mwenyewe uliamini, iko mkubwa sana kushinda kila kitu.
Ate obeere n'okukkiriza nti oyo Yesu gwe wasabye, oyo gwe wakkiriza, ye mukulu okusinga byonna oba ebizibu.
Sisi tunajizarau jua tuye valeur yetu ya Ukristo ni namna gani.
Ffe bennyini abeenyooma kubanga tetumanyi omuwendo gwaffe.
Mais kama uko Mkristo mwenyewe unakamilika, mwenyewe unashimama, unaishi usafi,
Naye singa oli mulokole ayimiridde ng'obeerawo mu butuukirivu, koola linnya lya Yesu Kristo.
ita jina la Yesu Kristo. Mipepo itafanya nini?
Emizimu gigenda kukola ki?
Itakimbia kwa jina lake
Gigenda kudduka mu linnya eryo
na kujua uwezo wa damu ya Yesu Kristo.
n'okumanya amaanyi agali mu musaayi gwa Yesu.
Pepo zikafanyika nini?
Emizimu gikola ki?
Nilitaka tu jina la Yesu Kristo, zikatoka.
Nakoola erinnya lya Yesu ne zitandika okugenda.
Mungu iko Mungu.
Katonda yeesigala Katonda.
Tujue kutafuta Mungu na kumwaminia zaidi, kujua uwezo yake.
Tutegere engeri y'okunoonya Katonda n'okumwesiga.
Hata shida iko munivo ya namna gani, Mungu anaweza yote.
Newandikubadde ebizibu biri mu level ki, Katonda ye asobola bannange.
Ingine siku watoto wanakamatika wote wawili,
Lunaku lw'abaana bonna ne bakwatibwa.
vita moja yenyewe unaangalia unasema hapa sasa tutafanya
Olutalo gwe mwennyini ne weetunuulira n'ogamba wayi n'okola ntya?
vers ma 2h du matin, wote wawili wanazimia.
Ssaawa nga 8 z'ekiro bonna babiri ne bazirika.
Unasema unaenda kwa hospitali, maana na hautafikisha hata mtoto kwa hospitali.
N'ogamba nti no tugende mu ddwaliro, mu nguudo temugenda tuuka.
Papa kaniambia sasa twende tafuta gari tukimbizie watoto kwa hospitali.
Taata n'aŋŋamba tunoonye motoka.
Mimi naambia hakuna mwenye tutafikisha kwa hospitali sasa.
Ne ŋŋamba ssaawa zino tewali agenda kutuukayo bonna kubanga bafudde.
Watoto walishakufa. Naenda fika naita dada pale.
Ne nkola sister ne tumutwala wansi ne tubalaazaawo ne tubasizaawo ne bagamba wano kati tosabanga, naye wano ojja kuyiga, nange ngenda kuyiga okusaba.
Nabeba mtoto nambeba kuchungu. Wote mimi nabalalisha wote wawili pale. Mimi naambia hapa sasa hauyombaka. Unajifunza kuomba. Na mimi naomba. Si wote tukatia magoti chini.
Ne tuteeka amaviivi wansi Ne tusaba.
Tukaomba, tukaomba, Sasa ilifikaka 4 du matin, watoto wakarudisha uzima.
Bwe lwatuuka ssaawa 10, awo wennyini abaana ne bakomawo ne badda ngulu.
Tunaenda ita munganga pour angalie watoto, kubapima hawakupata déshydraté, biko bien.
Ne tuyita omusawo ate okubakebera bonna nga balamu tteke.
Donc attaque sur attaque. Ulimwengu wa giza halichokaki, hailalaki, lakini uangalie uwezo ya Yesu Kristo.
Okulwanagana n'okulwana, amaanyi amagombe go tebakoowa, tebabaka, naye tunuulira amaanyi agali mu Yesu.
Yeye mwenyewe alibebaka mizigo yako yote msalabani.
Ye eyeetikka emigugu gyaffe awo ku musaalaba, ye akontrolinga ensi yonna.
Yesu mwenyewe anakontrole ulimwengu wote mzima. Mwenyewe tuliamini haiko Mungu kipofu, haiko kiwete, iko Mungu mzima.
Oyo gwe twakkiriza si Katonda omuzibe, si mulema, naye Katonda waffe mulamu tteke.
Na ule Mungu mzima uko naye pale.
N'oyo ate Katonda omulamu omulina, kubanga bwe wamukkiriza n'okkiriza okufa n'okuzuukira n'omwaniriza n'atuula munda mu ggwe,
Joso ulimwamini, umeitika kufa na kufufuka ndani ya maisha yako, umempokea ndani ya maisha yako, anakaa ndani mwako. Tafuta uwezo wake uwe juu yako.
noonya obusobozi bwe bubeere eri ggwe, Katonda asobole okukulembera.
Mungu apate kukuongoza na kukutawala. Ukiongozwa na Mungu mzima, hakuna shida yenye utapata.
Bw'okulemberwa Katonda omulamu, tewali kizibu ky'osobola okufuna.
Tutaendelea kusoma verset 13
13.
ile ile tu Acte 13, Acte 3 verset 16.
Seze. Okay, seze na 16, 16 ya Bikolwa by'Abatume 3:16 we tutandikira. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu. Munamwona na kumjua, ndiyo imani iliyo katika yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu yote. Amina.
Huyu mkiwete alikuwa na imani, imani yake ilikuwa pale juu alijua kama Mungu atafanya kazi kupitia vyombo yake.
Ono omulema yalina okukkiriza, kubanga yali amanyi Katonda agenda kukola okuyitira mu baweereza be.
Mungu anatumikisha vyombo yake usiku na mchana juu tupate kusaidiwa.
Ne wano Katonda akozesezza abantu be nti nno osobole okuyambibwa.
Banatuombea usiku na mchana,
Ne batusabira ekiro n'emisana, tebeebaka.
hawalale usingizi. Na sisi tukue pia na imani.
Naffe tubeere n'okukkiriza.
Jua nini tunakabishaka boga?
Lwaki twaniriza okutya?
Jua nini imani yetu inachokaka nayo?
Lwaki okukkiriza kwaffe kukoowa?
Ukaona uwezo ya vita yenye uko nayo, ukasema maanake yangu inaishia hapa.
N'olaba amaanyi g'entalo n'ogamba nti no kitegeeza nno nze mpedde, naye Katonda ye atugamba tetutya.
Me Mungu anatuambia hapa tusiogope. Na kila siku usiku tunapolala tunalamuka, Mungu anatuambia tusiogope.
Ate n'ekiro bwe twebaka n'okuzuukuka, Bayibuli etugamba
Ukasoma mo usiogope iko 365 fois ndani ya Biblia.
ekigambo totya kiri mirundi 365 mu Bayibuli.
Nacho siku za mwaka mzima. Sasa usiku wote sasa tunalamuka tunaomba,
Kati buli lunaku bwe tusaba ekiro,
Mungu anapasha tujibia tayari.
Mukama ye aba amaze okutuddamu.
Sasa tunaomba tukwe na imani kama mwenye tunaombaka iko muumbaji,
Bwe tusaba tubeere n'okukkiriza nti n'oyo gwe tusaba ye mutonzi, ye ye yakutonda nange n'antonda, talemererwa.
iko Mungu mwenye alikuumba, mwenye aliniumba. Yeye hashindwaki na kitu. Dunia na kukujaa kwake ni mali yake, tuko mali yake, wakoritiwa mali yake, sisi ambao tumemwamini ndani ya maisha yetu.
Ensi n'okujjula kwayo maali ye, egwe maali ye, ffe abamaze omukkiriza.
Imani yetu iko mali ya Mungu.
Okukkiriza kwaffe kukule.
Shetani anakuwaka tu akuogopesha tu, anakuonyeshaka uwezo wa shida yenye uko nayo, unaona haitawezekana, lakini hakuna kinye kinashindikana kwake.
Sitaani ye abeera atiisiza buli lunaku, yakulaga amaanyi agali mu bizibu by'olina n'ogamba tekisoboka, naye mu maaso ga Katonda teri ekirema.
Mungu ni mkubwa zaidi.
Katonda ye mukulu nnyo.
Wewe kaya ujauzito unasema hapa nitakufa tu, sitaishi tena, niko nanitabiria hivi na hivi.
Oyinza okugamba nti no nze ndi mu lubuto ngenda kufa, olubuto luno bandagulira bwe batyo.
Mungu kwa Mungu akasema nitakufungula, atakufungula.
Katonda ye Katonda. Bw'agamba agenda kusumulula, agenda kusumulula.
Na kila siku tuwe na imani kama natufungulaka siku kwa siku.
Ate buli lunaku tubeere n'okukkiriza nti no atusumulula buli lunaku.
Tunafikaka hapa, wewe unaweza kosa tu kusema leo hawakunigusa hapa, hawakuniombea.
Tutuuka wano, gwe oyinza okugamba leero tebansabidde, naye Katonda ali wano akulaba.
Mungu mwenye iko hapa anakuona, anakualisha kugusa tu, presence yake tu hapa, na wewe kufika tu hapa, hautarudia gisi ulikuwa.
Ye aba amaze okukwatako okubeerawo naawe okutuuka wano, tosobola okuddayo nga bwe wazze.
Anajua haja ya moyo wako, nini yenyewe unahitaji na nini yenyewe na mimi nahitaji.
Amanyi ekyetaago kiri mu mutima, kiki kye weetaaga nange kye neetaaga.
Iko mweza yote, hashindwaki na kitu.
Ye nannyini busobozi, talemererwa kintu.
Kama hayakujibia kuko muda yake pia.
Oba tannaba okuddamu kati waliwo akaseera ke, obudde bwe.
Anakuwa sema leo atajibia hitaji ya mama mjakazi, inafaa mimi nitulie.
Bw'agamba leero ngenda kuddamu maama omuzaana, nze nnina okukakkana.
Turu yake nene ya kwanza na mimi ya kwangu kuna pia nyuma.
Kitegeeza nti no erudde etuuse, kitegeeza neyange eddako.
Huyo anafanya mariage leo, Shukuru gisi tu yake nafika.
Ono Bakola embaga leero, weebaze nti ono amaze okuva mu lwokaano, eyo eyiyo ejja.
Na ya kwako itakuya kesho. Leo ananibarikia na makao.
Leero ampadde ennyumba, tonaba kwebaka wabweru.
Si alala nje au yalala nje. Kesho anajua kama na wewe utapangisha mtu quelque part.
Enkya amanyi nti no naawe ogenda kupangisa abantu.
Pesa ni yake.
Esente zize, ye talina enkumu,
Yeye hana frontiere. Hana frontiere.
talina nkumu oba booda.
Anagusaka kwenye haufikirie, kwenye hauwazie.
Ye akwata awo w'otasuubira, awo w'otasuubira.
Hauyatembea uchi, hauyalala nje.
Tonaba okutambula ekigere, tonaba okwebaka wabweru.
Mtoto anaweza ashindwa kusoma mwaka moya, kesho yake atasoma tu.
Omwana ayinza obutasoma omwaka gumu, naye omwaka oguddako Mukama n'asulawo ekkubo.
Juu anasema nini? Tumombe ili haja ya mioyo tufanye nini?
Ky'oba olaba ye agamba nti no tusabe
Itimizwe. Maana kama haja wewe yatimilika, usiache kuomba.
ebyo ebyetaago by'emitima byaffe biddibwemu.
Anasema tuombe bila kuchoka, tubishe bila kuchoka.
Ye atugamba tusabe awatali kukoowa.
Sio njo tunachokaka, sio njo tunakataka tumaini.
Ffe abakoowa, ffe abavaamu, abagwamu ssuubi.
Kilema gani nyoko nayo yenye Mungu anashinda kubadilisha?
Obulema ki bw'olina? Katonda ebikulemye okukyusa.
Huko kilema gani?
Olina obulema ki?
Kuna kilema gani kenye Mungu anashindwa kukuachisha?
Nange nnina obulema ki? Olowooza Katonda ye alemererwa okukuggyako?
Na kila kitu pia sama ni decision.
Ate byonna biva ku decision.
Mimi nataka kuacha hiki, mimi nitakiacha.
Njagala okuva ku kino ne nkivaamu.
Na kwenye mimi naona mimi nashindwa, mimi naita uwezo wa Yesu Kristo anisaidie nipate kuacha.
Naawe ndaba kino nnemereddwa, ne nkola erinnya lya Yesu linnyambe bisobozese okuvaawo.
Utakuta siku kwa siku tabia ile inafanya nini, inaanguka, inaenda inaisha.
Ogenda kulaba buli lunaku empisa ezo oba embeera eyo nga zikuvaako.
Mungu atusaidie, atutie nguvu, tukuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo, na tukuwe na imani kama Mungu yuko pamoja nasi.
Mukama tuyambe, atuzzeemu amaanyi, tubeere n'enkomerero ennungi okusinga, ate n'obukkiriza nti no Katonda akyali wamu naffe.
Hata Bwana anaweza kuwa na moyo mgumu ya kutokuokoka, wewe usichoke kuomba.
Newandikubadde mwami we alina omutima omugumu, gwe tokoowa okusaba.
Mungu anajua wakati gani na saa gani yenye atamgusaka, yenye atamubadilishaka.
Ye Katonda amanyi ssaawa ki n'obudde ki gy'anamukyusa oyo mwami wo.
Watoto wanaweza shindikana, me wewe uombe tu.
Abaana bayinza okulema, naye gwe yongera kusaba.
Mungu anajua siku gani atawafungulaka.
Mukama amanyi lunaku lw'anabasumulula.
Oh, ni kifungo ya jamii, kifungo ya jamii, ni kifungo ya jamii.
O ebisiba by'ekika n'ekika gwe mwennyini abiwamu value.
Unajua unakipatia valeur pia. Jua kama Mungu anaweza yote kufungua wafungwa, alikuwa kufungua wafungwa,
Naye tegeera nti no Katonda alina amaanyi